Asanteni kwa kuwepo kwenye shughuli yetu hii na karibuni sana Ikulu. Kitakachofuata sasa ni picha ya kumbukumbu itakayopigwa katika mlango tulioingilia. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, kama una jambo la kuzungumza na viongozi uliowapisha ama viongozi waliopo hapa, ni kukaribishe kabla hatujaendelea na ratiba inayofuata ya kupiga picha. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Samia, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, Mheshimiwa Mahiga, Waziri wa Sheria na Katiba, Katibu Mkuu Kiongozi, Jaji Kiongozi na waheshimiwa majaji mlioko hapa, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, na mtendaji mkuu aliyemaliza muda wake ndugu Katanga, na waheshimiwa hawa walioteuliwa. Nianze kwanza kwa kuwapongeza kwa kuteuliwa kwenu. Ni matumaini yangu mtakwenda kutimiza wajibu wenu vizuri sana. Mkakumbuke miko yenu mlioifanya hapa ili kusudi mkayatimize kwa ajili ya wananchi. Najua kazi za watu ni utume, mkawatumikie Watanzania, kila mmoja katika eneo lake. Kazi zina challenge kubwa, lakini kikubwa ni kumtanguliza Mungu na kufanya kazi zenu bila kumwonea mtu, kwa kadiri mioyo yenu na Mungu wenu atakavyowatuma kuwatumikia. Nampongeza sana ndugu Katanga. Niliamua nimtoe pale aende akanisaidie kazi maalum kwenye nchi fulani, kwa sababu ninajua ataniwakilisha vizuri kule. Kwa hiyo ndugu Katanga, umefanya kazi nzuri sana katika kipindi chako chote ukiwa mtendaji wa mahakama, na bahati nzuri katika rekodi yako ya kazi zote tangia ukiwa rasi mpaka ukawa katibu mkuu TAMISEMI, mpaka ukawa mtendaji mkuu wa mahakama, umeitimiza kazi yako vizuri. Kwa hiyo nimekuchukua kwa ajili ya kazi hiyo ukaniwakilisha mimi katika nchi fulani ambayo ninaamini italeta impact kubwa sana. Kwa hiyo ninakushukuru kwa utendaji wako mzuri. Ndugu Kabunduguru, ninajua wewe ni mtaalamu wa reforms. Umefanya mambo mengi utumishi, na ulikuwa unatusaidia TAMISEMI, na ninaamini kule mahakama utakwenda kutusaidia vizuri, kwa sababu rekodi yako haina mashaka. Kwa hiyo katimize wajibu wako, na kwa bahati nzuri mahakama inafanya kazi nzuri sana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Jaji Mkuu. Wamefanya reforms nyingi sana, na mahakama imejitokeza sasa kuwa eneo pekee la kimbilio la wananchi, hasa wanyonge. Sasa kaendeleze hizo kazi nzuri ambazo zinafanywa na mahakama, kashirikiane na watendaji wenzako katika kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Tuna programu ya World Bank ambayo inaenda vizuri, ukaiendeleze ili mafanikio chanya yakaweze kupatikana haraka. Naibu Katibu Mkuu, najua ulikuwa DPP Wizara ya Elimu. Kaa tu baba, umefanya kazi yako vizuri. Baadaye ukaenda Wizara ya Foreign, lakini tuliona utaenda kutusaidia kwenye Wizara ya TAMISEMI katika upande wa elimu. Kasimamie kero zote Za walimu, za mashule, za madarasa, za maabara, ukasimamie utendaji kule kama ambavyo wenzako walisimamia vizuri, na wewe ukasimamia vizuri zaidi. Matumaini yangu italeta mafanikio mazuri zaidi. Ukaangalie sana kero za walimu, hasa madai yao, promosheni zao. Hakuna sababu ya walimu kukaa wanalalamika, na watendaji wengine wa wizara. Hakuna sababu ya kutokupata huduma zao kwa wepesi wakati wewe uko hapo. Kwa hiyo kasimamie hilo, ukashirikiane na waziri wa TAMISEMI na makatibu wakuu wenzako katika kuhakikisha kwamba mnayatimiza hayo vizuri. Balozi Ali, na wewe kaendelee na kazi zako, lakini sasa umeongezewa na cheo kingine cha ubalozi, kwa hiyo hutapata shida kukutana na mabalozi watakaokuwa wanakuja kwenye ofisi yangu. Kwa ujumla nawapongeza kama ambavyo nimekuwa nikiwapongeza wafanyakazi wengine. Kazi hizi ni lazima tuwatumikie wananchi, hasa wanyonge. Juzi nilikuwa Mtwara, Brigadier Jenerali Mbungo mkuu, kaimu mkuu wa TAKUKURU anafahamu, tulikuta malalamiko sana ya baadhi ya watu ambao wamedhulumiwa malipo yao ya korosho kuanzia mwaka 2016 hadi 17 hawajalipwa, na vilikuwa vyama vya ushirika 10. Baada ya kumwagiza Brigadier General, amekuta ni vyama vya ushirika 32 ambavyo vilikuwa vinawadhulumu watu. Tulifikiri wamedhulumiwa milioni 80, tumekuta wananchi wamedhulumiwa zaidi ya bilioni moja pointi ngapi? Pointi mbili. Bilioni 1.2. Na ameweza kushika viongozi wa AMCOS 92. Na mpaka juzi ulipokuwa akinipa taarifa zilikuwa zimeshapatikana milioni 200 na ngapi? Milioni 255 zimerudishwa, na zile zingine zitaendelea kurudishwa. Kwa hiyo mnaweza mkaona mtu amelima korosho yake, ameuza, amedhulumiwa na vyama vya ushirika tangu 2016 17. Anadai ameshakata tamaa, hawezi akazitumia. Zaidi ya bilioni 1.2 zilikuwa ndani ya viongozi wa AMCOS na vyama vya ushirika. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani dhuluma inatendeka kwa wananchi, hasa wanyonge. Kwa hiyo sisi kama viongozi tuna jukumu la kuwasaidia hawa viongozi, tuna jukumu la kuwasaidia hawa viongozi, tuna jukumu la kutetea hawa wananchi wanyonge na kutoa machozi yao, kwa sababu hata zile zilizopatikana tu bilioni milioni 250 ni mwanzo mzuri, na amenihakikishia Brigadier General zote watazitema ili kusudi wananchi waliodhulumiwa kwa miaka kadhaa waweze kurudishiwa haki yao. Kwa hiyo hii ni mifano tu. Saa nyingine katika kazi hizi za uongozi zinahitaji uvumilivu, zinahitaji Mungu kumtanguliza mbele. Mtasemwa saa nyingine, msisemwe vizuri, lakini hiyo ndiyo kazi ya uongozi. Kazi ya uongozi ni pamoja na kuchafuliwa. Lakini ninachowaomba, katimizeni wajibu wenu, kaangalieni haki, kaangalieni sheria kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wote. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, waheshimiwa viongozi na wateuliwa na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ninawashukuru sana kwa kuendelea kutekeleza wajibu wenu. Ninawashukuru viongozi wote kwa kuendelea kutekeleza wajibu wao bila kutetereka. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na baada ya hotuba yako hiyo tutakuwa tumemaliza ratiba yetu ya humu ndani.
Na kitakachofuata sasa ni picha za ukumbusho. Naomba Mheshimiwa Rais atakapokuwa anakwenda sehemu ya kupiga